Licha ya mahakama kusitisha utekelezaji wa ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kuwa bunge livunjwe, Wakenya wameendelea kutoa maoni yao kuhusu ushauri huo. Japo wengi wanaunga mkono livunjwe, hofu ni kuwa uchumi utafifia.
Japo mahakama kupitia Jaji Weldon Korir imesitisha utekelezaji Rais Kenyatta, bunge, Wakenya wameendelea kutoa msimamo wao, wengi wao wakimuunga mkono Jaji David Maraga, ila hofu kuu ni mwelekeo wa kiuchumi na maendeleo kwa taifa, ikizingatiwa kuwa janga la korona limeyumbisha uchumi na kufifia kwa maendeleo.
Haikuja wakati mzuri, lakini kulingana na katiba na kulingana na rais alichukua kiapo kusema atatetea katiba, ni vizuri wafuate katiba vile ambavyo inaelekeza, kwa sababu hata Maraga alisema it's a painful thing to do, na kulingana na mimi hakuna la kufanya ile kufuata katiba.
Bunge livunjwe kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tukiangalia kutoka hawa wabunge tuwachague leo 2013 mpaka leo, kila kukikucha naona wanajiongezea tu wao wabunge mshahara, benefit wanazipata wao wenyewe. Sisi wananchi ambao tuliwachagua hakuna usaidizi wowote wala hakuna beneficiary yoyote sisi kama wananchi tunaipata.
Looking at the economy at the moment, I will not advise the president to dissolve the parliament because are we prepared to go for this particular election? No, we are not. Because one, we must have a well-constituted IEBC. Remember, we don't have even the CEO at the moment. So we need a lot of resources. A lot of billions will be required. And who is going to get to give us this billion? The taxpayers. And if you look at that particular situation, in that particular angle, I will say that the buck stops with the president.
Wabunge wametufeli. Wamefeli kabisa, maana hakuna kitu wanafanya, watu pesa zinaibiwa, hakuna mtu anashughulikia mwananchi. Mwananchi ameumia tangu wakati wa COVID.
Badala yake wanamshauri rais kuchukua muda na kuweza kutathmini kilicho bora kwa taifa na kutaka Wakenya, wanasiasa na taasisi za kisheria kusitisha kumhimiza rais kutoa kauli yake kwa haraka, wakisema maamuzi mabaya huenda yakaliweka taifa hili pabaya.
Iwe ni mwelekeo inalingana na venye wananchi wa Kenya wanataka. Asitoe mwelekeo ambao utaniumiza mimi, utakuumiza wewe kibiashara. Atoe mwelekeo ambao unaambatana na maoni ya wengi.
Mimi mfanya biashara hata wakifujilia mbali ile bunge, hakuna hapo, hakuna hadhari. Wenyewe wataleta pesa zile wameziiba, watakuja kutuhonga tena ndio tupate nini? Tupate zile pesa tufanye kazi. Kwa hivyo ile hamna ile kabisa, hakuna shida itatokea. Afujilie bunge, wengine hata hakuna usaidizi wowote katika raia.
Jaji Mkuu David Maraga akisalia na miezi mitatu kukamilisha hatamu yake, wamemtaka kuangazia swala la mrundiko wa kesi katika idara ya mahakama ili kuhakikisha kuwa anapoondoka Mkenya mlala hoi amepata haki na afueni kutokana na kesi zilizoko.
Tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa heshima na taadhima kuu, maliza hizo kesi ndogo ndogo ambazo zina affect mwananchi wa kawaida ambaye anaumia kila siku.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.